Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar. Kama ilivyo tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na walillahi alhamdu ni kwamba tunakwenda vizuri sana, na kama tulivyokuambia kupitia Zinjibartv tutakuletea matukio mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hatimaye leo tumeanza basi na miongoni mwa mambo ya khairati kama tulivyokuambia hapo awali, na kwa sasa tupo kaskazini kabisa mwa Zanzibar na tunajiandaa hapa tulipo kuelekea katika kisiwa cha Tumbatu kaskazini magharibi kabisa katika mji wetu huu wa Zanzibar. Na hapa tupo na jumuiya ya Muzdalifa ambao tutakaokuwa nao hawa kutokea hapa tulipo, ambapo kama unavyoona zikiwa harakati za upakiaji katika jahazi maalum ambayo ilikuwa imeandaliwa kuelekea katika kisiwa cha Tumbatu, tukiwa na mkurugenzi mtendaji wa jumuiya ya Muzdalifa Ustadh Faruk, naye atapata kuzungumza mawili matatu kuhusiana na safari yetu hii kuelekea Tumbatu. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibartv, tukianza safari kuelekea Tumbatu. Basi tuwe pamoja mtazamaji mpendwa. Je, kipi ambacho kitakachojiri huko? Basi ambatana nasi, falyatafadhal mashkuran majura, mtazamaji mpendwa, inshallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kama tulivyokuambia kwamba safari na mwenyewe, safari na mwenyeji, tunaye hapa mkurugenzi mtendaji wa jumuiya ya Muzdalifa ambaye yeye ndio amiri wetu, ndio kiongozi wetu katika msafara huu. Atatuambia basi kuhusiana na mustakbal, falau kwa mukhtasar katika jambo letu la kheri hili. Naam, assalamu alaikum.
Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa jina naitwa Faruk Hamad Khamis, katibu mkuu wa Jumuiya ya Muzdalifa.
Naam.
Leo katibu mkuu.
Sio mkurugenzi mtendaji, katibu mkuu. Asante.
Kwa hiyo leo tupo hapa, tunajipanga kwa ajili ya safari ya kuelekea Tumbatu, na lengo ni kuwafikishia wenzetu iftar ambayo tumeandaa, ambao tunaipeleka takriban kama familia 150 ambao zitaenda kufaidika na iftar hii.
Naam, ya kuelekea Tumbatu. Naam, ndio.
Maana ndo tumeanza na hivi tunategemea inshallah baada ya wiki moja, nadhani kati ya Alhamis tutawakusanya takriban kama watoto 1000, 1700, 1700 ambao tunategemea kuwakusanya kwa pamoja ili kuwapa sadaka zao, ambao ile sponsorship ya kila mwezi ambao watoto mayatima wanapokea fedha kutoka kwetu sisi.
Ndio sasa ndio tumeanza. Naam kabisa. Ndio. Ndio, ndio. 1700. Ndio. Aiwa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunategemea Alhamis ya wiki hii inayoanza Jumatatu kesho tutawakusanya kwa pamoja ili tuweze kuwapa sadaka zao.
Ndio.
Lakini hivi ndio tumeanza sisi, mambo yameanza hivi sasa, yameanza
Ya ndio mambo yameanza sasa hivi. Kwa ndio. Na tunaanzia na Tumbatu, ndio.
na tumeanza na Tumbatu.
Tayib, asante. Nini sasa ujumbe wako ambao unaofikisha kwa sasa? Tumeanza, lakini bila shaka kuna watazamaji wetu ambao wako katika nchi mbalimbali wanaotufuatilia kupitia matangazo haya, na nini unawaambia sasa kwa ajili ya kuweza kufanya mambo kama haya?
Nachowaambia wafadhili wetu au watu binafsi ambao wanataka kutoa sadaka zao, sisi tupo kwa ajili ya jamii.
Ndio. Aiwa. Tayib. Ndio.
Tupo kwa ajili ya jamii na kuweza kuwafikishia zile amana ambazo zinapita kwetu.
Naam.
Na ikiwa watataka kushirikiana pamoja na la Zinjibar TV, sisi tupo, na hii si mara ya kwanza, sio mara ya kwanza.
Zinjibar TV kabisa. Aiwa. Asante, tunajua kabisa.
Tumeshashirikiana sana katika jambo kama hili la kheri.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tupo, walete sadaka zao na tutazifikisha na tutazionesha kwamba zimefika kwa wale walengwa ambao wanastahili kupata zile sadaka.
Naam. Ndio, sawa sawa kabisa. Ndio.
Yeah.
Asante. Basi hilo ni kwamba zifikishwe sadaka hizo na jumuiya ya Muzdalifa kwa hakika miongoni mwa jumuiya ambazo zilizokuwa bora kabisa katika visiwa vyetu vya marashi ya karafuu Zanzibar, na kama alivyozungumza hapa katibu kwamba kile ambacho tutakachokitoa tutakitetea mrejesho wa kuweza kukionyesha kupitia hapa hapa Zinjibartv. Kwa kumalizia, tukiwa tunaondoka, asante.
Bismillah.
Basi tuelekee moja kwa moja sasa katika chombo kilichoandaliwa kwa ajili ya safari yetu. Twende alhalal wasala. Na mtazamaji wa Zinjibartv, hatimaye safari imejiri ya kuelekea katika kisiwa cha Tumbatu. Kama ilivyo ni kuweza kuwafikia watu popote pale, iwe kwa gari, iwe kwa jahazi, iwe kwa boti, kwa namna moja ama nyingine tunawafikia watu, na hii ni jambo lililokuwa bora zaidi. Naam, Katibu Ustadh Faruk, unatuambiaje? Safari tumeianza. Aha.
Safari tumeanza na sio mara ya kwanza kwa Muzdalifa kwenda Tumbatu, na tunapata maswala mengi, kwa nini Tumbatu?
Ndio. Ni kweli, naam. Aiwa. Ndio.
Lakini ukitizama
Ndio.
Na ukitazama kwa upande wa Pemba, Micheweni na Tumbatu, ukitazama kijiografia ni sehemu ambazo kwamba zinalingana.
Ndio. Naam, naam.
Kwa hiyo ndio maana unakuta misaada mingi tunajaribu kuelekeza kwa wenzetu.
Ndio.
Kama masafa ambayo tunatembea haya mpaka kufika huko, ikiwa tungule wewe unaipata huko,
Naam, takriban muda gani? Kweli.
ikiwa kitunguu maji unakipata huko, ikiwa viazi mbatata unaipata huko. Sasa wewe tazama, maisha haya ni maisha ya aina gani?
Ndio. Hakika.
Kuna watu hawawezi.
Kweli.
Sasa nini tufanye?
Naam.
Ni kwamba zile taasisi ambazo zina uwezo au za kutafuta misaada kama hii kutoka na kuwapelekea.
Ndio.
Ndio maana unakuta sisi mara kwa mara tunakwenda kwa sababu wanahitaji.
Naam. Na kutokana na kama ulivyosema umbali wenyewe na watu walipo, lakini mnaweza kuwafikia.
Na jiografia yenyewe ni na zamani ilikuwa kuna shida ya maji, visima vilikuwa vichimbiki.
Ndio.
Lakini sasa hivi naona milango iko wazi.
Ndio.
Na hiyo inaonekana watu wanakuja kutia visima baadaye.
Aiwa.
Kwa sababu ilikuwa shida sana visima.
Visima vya ndio
Visima vya maji. Na wewe ukienda utaona hali halisi, maji yanapata kutoka mbali sana.
kabisa. Naam.
Pipe za maji zinapita baharini zinafika huko.
Aiwa.
Humu chini mpaka huko.
Kabisa. Kwa hakika ni
Unaelewa? Kwa kweli watu wanaishi katika maisha magumu sana.
maisha magumu sana kabisa.
Na ni lazima sisi taasisi tuweze kuwasaidia hao wenzetu.
Asante. Kwa hakika ni lazima taasisi kuweza kuwasaidia, na hili tunaliona kwa sababu ukiangalia umbali uliokuwepo baina ya pale tulipotoka na tunapoelekea, na mimi ni mara yangu ya kwanza kufika katika kisiwa cha Tumbatu, nikwambie hilo Ustadh Faruk, na hii ni kwa sababu ya mambo kama haya ya kheri. Kwa hakika mnafanya kazi kubwa sana sana kabisa.
Na unapotoka ukienda maeneo kama haya unagundua mambo mengi.
Ndio hakika
Unaona kwamba kweli kuna watu wana shida.
ni kweli,
Sisi tuko mjini hatujui kama kuna watu wanalala njaa.
naam
Tunaona wanatembea miguu bila viatu.
kabisa,
Ukienda huko utayaona.
tutashuhudia huko.
Utashuhudia huko.
Ndio, ndio,
Kwa leo umepata na fursa ya kwenda Tumbatu mara ya kwanza.
naam.
Basi kheri.
Asante.
Inabidi kuna sehemu unasimama hapo unakunywa maji kidogo, maji ya chumvi, unakaribishwa kidogo na watu.
Asante, asante sana. Basi mtazamaji wa Zinjibar TV, tunaendelea na safari, na kama unavyoona kuu nzima na baadhi ya watu wa jumuiya ya Muzdalifa nao tukiwa tunaelekea huko katika siku ya lengo nyingine katika mambo ya kheri. Basi na kama inavyohimizwa, wewe mtazamaji wetu mpendwa, wewe mfadhili au wewe ambaye unataka sadaka yako ili kuweza itolewe maeneo mbalimbali, kama unavyoona ni muhanga wa hali ya juu kuweza kuyagusa maji, lakini lengo ni kuwafikia watu, kwenda kuwafikishia sadaka. Kwa hakika ni jambo kubwa sana. Basi kupitia Zinjibar TV inakaribishwa tukiwa na katibu wa jumuiya ya Muzdalifa hapa, na sadaka itafika kwa inapokusudiwa.
Nafika na watu wanaisubiri kwa hamu.
Asante sana. Ala, tutasubiriwa huko.
Watu wanasubiri.
Asante sana. Basi wacha tuendelee na safari, tukifika tutakuletea. Naam, baada ya kutoka takriban umbali wa muda wa dakika 20 mpaka 25, lakini wakati mwingine inakwenda mpaka 30, hatimaye tumefika hapa katika kisiwa cha Tumbatu ambapo ndipo pahala pa tukio letu la kugawa sadaka hizi, na walillahi alhamdu, kama ilivyo, naye katibu hayuko nyuma, kama unavyomuona amebeba mwenyewe mzigo katika bega lake kwa ajili ya kuwafuata wale watu wenye uhitaji.
Nahodha vipi?
Naam, hatimaye tumefika na moja kwa moja na mzigo unao hapa.
Lal.
Mwambie basi mtazamaji, karibu sana.
Jamaa, asalamu alaikum. Hai, sasa tumeshafika Tumbatu na tunaanza safari ya kushusha tena kuwekea kupaka kwenye gari, lakini mfahamu kwamba Tumbatu ni gari ni moja tu.
Alaikum salaam. Ndio. Ala, ni moja tu.
Ni moja tu
Allahu
ambayo inaweza kuingia mitaani, na hivi sasa tunakwenda ndani huko.
akbar.
Kwa hiyo kama kuna wafadhili wa kuweza kuleta gari nyingine ikasaidia watu ni bora zaidi, kwa sababu wakati mwingine hizi zinatumika kwa ajili ya kuwasambazia watu maji, gari hizi hizi.
Aiwa. Gari hii.
Kwa hiyo sasa ni vyema sana kama watatokezea wafadhili kuwasaidia watu wetu, ndugu zetu hawa, hata kuna gari ndogo ndogo vikeri vya kuweza kuwasaidia kubeba maji ni bora zaidi.
Ndio, ndio. Naam. Na leo mmetumia nini ya hali ya juu sana kuweza kuipata, kwa sababu kama walivyosema ina mambo mengine.
Manake tumeibook wiki moja kabla hatujaja.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo lazima tujiandae mapema
Asante. Ndio, kwa hiyo tunaelekea sasa kuweza kuwafikia wale tuliowakusudia.
kuwafikia watu tuliokusudia.
Asante sana, tuendelee basi. Kama na mimi siwezi kuendelea zaidi hapa, wacha sasa. Gari ni hii moja tu katika kisiwa cha Tumbatu, hakuna gari nyingine. Na sasa gari hiyo hiyo tumeibook mapema, na sasa ndio tunapakia mizigo kuelekea kwa wale watu ambao tuliokuwa tumewakusudia. Basi ambatana nasi mtazamaji mpendwa, mwanzo mpaka mwisho, tukiwa tunaelekea haraka.
Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo hatimaye tumejiri na tumefika katika eneo la tukio kutokea Unguja mjini, halikadhalika tukaweza kuvuka na kushuka pale, na kwa sasa tukiwa hapa Tumbatu Kichangani, na tumefikia hapa na zoezi lile la ugawaji sasa ndilo linataka kuanza kwa sasa, na kama unavyowaona ambao punde tu watakabidhiwa hizi sadaka wapo tayari kwa ajili ya zoezi hilo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Sheikh Faruk, unazungumza chochote basi?
Hawa ni baadhi tu ya wazee wetu ambao tumesema waje wachukue sadaka hizi.
Ndio.
Ukweli sadaka sio ya kutosha, ni ndogo, lakini kwa sababu kama tulivyozungumza awali, chochote kile utakachokipata kidogo basi wafikishie wenzio.
Ndio, naam, naam. Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa.
Unaona, jamii ni kubwa na inahitaji sana tu, lakini tulichokileta kwa kweli ni kidogo, hakitoshi, lakini tukasema ni vyema kuwafikishia wenzetu hawa.
Ndio. Kabisa. Naam, naam. Ndio, ndio. Kabisa kabisa.
Sasa kwa niaba ya wenzangu ambao wako Unguja, kwa mfadhili aliyotufadhili sadaka hii kutoka nchini Nairobi, kutoka nchini Kenya, kutoka Kenya huyu ndio aliotusaidia msaada huu.
Ndio. Nairobi, Kenya hiyo, naam.
Kwa hiyo sasa tunakabidhi kwa niaba yake, na yeye huko anatuona sasa hivi tuko live, anaona kwamba sadaka yake imefika, na yeye kasema hii sadaka ifike Tumbatu, isiende kwengine.
Ndio. Ndio. Kabisa masha. Ndio. Ndio. Ifike hapa hii.
Kwa hiyo inabidi na sisi tumekuja leo kuikabidhi.
Kabisa kabisa. Ndio.
Kwa hiyo tunaomba wenzetu akina mama na baba zetu waipokee, hata kama ni ndogo, lakini waipokee.
Aiwa. Naam. Kabisa.
Asa khairi inaweza kaja ikapatikana nyingine kubwa zaidi.
Hakika. Naam, kwa hakika ni maneno ambayo hayo kutoka kwa mkuu wetu kwamba hichi ambacho tulichokuja nacho inabidi muweze kukipokea, na inshallah kheri kitendo cha kutoka hiki basi kitakuja kingine inshallah.
Sawa.
Basi na mimi kwa niaba ya Gwiji Nguli Mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia Zinjibar TV nikiwa namwakilisha hapa katika zoezi hilo. Basi asante sana Sheikh Faruk, na zoezi linaweza likaanza kwa sasa. Naam.
Wazee wetu, nani atatuombea dua kabla tujaanza?
Tunahitaji dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ningependa kutoa wingi wa shukurani kwa wageni wetu ambao kwamba wamefikiria na wamekaa sana kutafakari kuhusiana na kutoa msaada kwa watu ambao kwamba labda wajane wa Tumbatu. Kwa hiyo tutoe shukurani tu sana bila kupoteza muda mwingi, tuseme Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Amna, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka wala tuwallina waliyan siwaka ya Rabb.
Amin. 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 Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Shukran, karibuni sana.
Asante sana, tunashukuru na zoezi sasa linaweza likaanza.
Asante sana.
Haya.
Na hizo.
Haya.
Haya mama.
Ngoja nitende kitu naona.
Kwanza nikukabidhi.
Ngoja kidogo na mimi. Bana kidogo na aje kidogo. Njoo hapa, njoo hapa, njoo.
Aka, ngoja nakutoa viatu.
Njoo. Njoo hapa.
Nakuja.
Au labda na hii huu hapa.
Nakuza mfuko.
Njoo hapa. Baada ya mja kunena muungwana ni kitendo, na mara baada ya kupata sadaka basi neno moja ama mawili ya shukurani, na tunaye hapa mama yetu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aka. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zaidi?
Nzuri.
Unaitwa nani mama yangu na unajisikiaje mara ya kupata sadaka hii? Mwambie mtazamaji. Karibu sana.
Naitwa Tuma Kamihaji.
Ndio.
Nashukuru sana kwa kupata sadaka hii.
Naam.
Jazakallahu khaira, Mungu akuzidishieni.
Unawaambia nini sasa ambao waliotoa hiki?
Nawatakia heri na mafanikio mema katika maisha yao.
Asante sana mama. Naam, tunaendelea bado kuweza kupata neno la shukurani kwa wale ambao waliokuwa wamepata sadaka. Naye hapa ukti. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi taala.
Toa sauti kidogo, najua umehemewa na umefarijika sana mara baada ya kupata sadaka. Jitambulishe jina, unatokea wapi, pamoja na kutoa neno lako la shukurani. Karibu.
Kwa jina naitwa Asbaji Hamisi, natokea
Aha, Tumbatu gani?
Tumbatu Uvivini.
Uvivini hiyo. Aha. Mara baada ya kupata sadaka hii, lipi neno lako la shukurani kwa waliotoa?
Asanteni sana, na siku ya pili mjitahidi mtuletee.
Ndio.
Umepata nini na nini wewe?
Tumepata mchele, unga, sukari, tambi na mafuta.
Aha. Ndio. Full package hiyo. Kwa hiyo mambo mazuri. Asante sana, basi tusalimie wazee huko Uvivini wote kwa ujumla.
Inshallah.
Asante sana. Naam, walillahi alhamdu, kama tulivyosema tunazingatia ajenda jinsia baina ya wanawake wanaume. Tunaye hapa Alhabib. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Vipi hali zaidi bwana?
Nzuri kabisa, tunashukuru sana kwa hali.
Hongera sana kwa kujipatia sadaka. Nini neno lako? Jitambulishe kwanza jina na neno lako la shukurani kwa hawa ambao waliokupatia hii sadaka.
Mimi ni Kasimu Haji Kasimu, nikiwa ni mzaliwa wa kisiwa cha Tumbatu, shehia ya Uvivini.
Ndio. Naam. Uvivini.
Ehe.
Yani baina ya Uvivini Kichanga hii
Baada ya Tumbatu Kichanga nina shehia zake, shehia ya Uvivini.
kuna shehia zake.
Sasa mimi naishi shehia ya Uvivini.
Uvivini. Naam, unajisikiaje sasa? Elezea.
Kiukweli najisikia vizuri sana kwa wale ambao wamebahatika kupata sadaka hii, kwa sababu mimi nimekuja kumwakilisha mtu ambaye alipata, lakini nimekuja kumchukulia.
Ndio. Umekuja kumchukulia sadaka.
Ehe. Kwa hiyo kiukweli natoa shukurani sana, ni kwamba hata kama mimi sikupata, lakini nimekuja kumchukulia mtu ambaye amepata.
Ndio. Bila shaka nawe, kwa sababu kuna item nyingi hapa unaweza ukadokolewa japo mchele au unga kama huu tutakukapatia. Wito wako nini sasa?
Wito wangu nawapa watu wa shirika la Muzdalifa basi ni kwamba leo ni kwamba wamekuja kutoa hii sadaka hii kwa watu ambao hawasabini, basi wawaangalie na wengine ambao kwamba leo wamekuja kutoa kwa wajane au na kwa watu wengine vile vile, lakini waangalie kuna watu wengine hawajiwezi hivi sasa, wako vitandani na hizi sadaka zinakuja nyingi sana haziwafikii, hawajiwezi, wako vitandani, na wao wawaangalie.
Ndio. Ndio. Ambao nani? Ndio. Ndio. Kwa hiyo wawatizame na hawa. Asante sana Alhabib. Basi kila la khairi bwana, unaweza ukatia humu, lete bwana Alhabib, marhaba sana. Nisalimie sana huko Uvivini.
Asante sana.
Kama tulivyoanza ndivyo ambavyo tunavyomaliza siku ya leo, na hatimaye lile zoezi ambalo lililotuleta hapa tumeshalikamilisha, walillahi alhamdu. Takriban familia 150 wameweza kukabidhiwa hapa sadaka zao, lakini zaidi atazungumza Ustadh Faruk. Naam, karibu sana bwana, tuendelee tumalizie jambo.
Kwanza naishukuru Zinjibartv kwa na crew nzima ambaye tumeambatana nayo mpaka hapa.
Ndio. Ndio, naam kabisa,
Kina Watamama ndo mara ya kwanza kuja Tumbatu.
hakika kabisa, naam, alhamdulillah, ni kweli kabisa,
Lakini wameanza kuiona hali ilivyo na mahitaji yalivyo. Tumeanza safari vizuri alhamdulillah, na neema ya mvua inataka kuja na ni baraka hiyo.
ndio, alhamdulillah, kubwa sana, ndio,
Sasa tunashukuru Zinjibartv kuambatana na sisi leo Muzdalifa mpaka Tumbatu hapa, na tumeweza kukabidhi vyakula kwa familia takriban 150. Na msaada huu ni kutoka nchini Kenya kwa mzee wetu, mfadhili wetu ambaye amejitolea. Sasa ikiwa iko mtu yuko Nairobi anaitizama Tumbatu, kwa nini wewe Mzanzibari usitizame Tumbatu?
no.
Na unafanya biashara ya michele, unga, sukari, mafuta, basi hata katika stoki yako huna cha kuweza kusema basi na mimi natoa mchele, sukari kwa ajili ya familia hizi maskini ambazo ziko Tumbatu, mpaka mtu atoke Nairobi, mtu atoke Uturuki.
Kabisa, ndio,
Hapana, lazima tutizame hili jambo la kutoa mara mbili, tulitizame kwa macho mawili, sababu unapotoa chochote kile kidogo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaongeza katika mali zako, katika biashara zako.
ndio kabisa kabisa, ndio,
Kwa hiyo nadhani wafanyabiashara ili jambo walitizame sana sana sana. Wenzetu wako katika hali ngumu. Tizama mpaka sasa hivi watu nje wanatutizama.
ndio kabisa, tunawaona hapa
Wamekosa, lakini sasa tutafanya nini?
kabisa.
Sasa kwa kweli hiyo ndo hali. Shukran.
Asante sana, shukran sana na kila la kheri. Lakini zaidi mtazamaji ni kwamba kuweza kuwasiliana na katibu hapa wa jumuiya ya Muzdalifa kupitia nambari ambazo unazoziona hapo katika screen, au zaidi unaweza kutukumbushia ambayo ni ipi katika mawasiliano?
Ani 0773 96 24 46.
Ndio tena rudia.
0773 96 24 46 ndio namba ambayo ukipiga moja kwa moja basi itapokelewa ofisini na utafanyiwa ile jambo lako ambalo unalihitaji.
Naam, asante sana. Hiyo na package zile kama kawaida za
Package ile kama kawaida, na ukitaka kuongeza basi sisi tuna neno, inategemea na ufadhili wenyewe.
ndio kabisa. Asante sana. Basi shukran sana kwa hilo. Leo tumeanzia hapa Tumbatu, lakini bado mwendelezo huu unaendelea kama ilivyo. Tumewapa watu hapa takriban 150, lakini wengine Ambao wapo nje hapa wamejaa kwa kweli, bado hawajapata.
Wenzetu.
Basi lako hilo we mtazamaji ambaye utakayeweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine kwa zile familia ambazo zilizokuwa zenye uhitaji katika hali hiyo, basi kuweza kufanya hivyo. Na ieleweke tu ya kwamba leo hapa kwa mujibu wa ilivyo ni kwamba wajane nao wamegaiwa, na limehimizwa sana kuweza kuwasaidia wajane, mayatima na wengineo. Kwa hiyo kwa hapa kilichotoka, basi leo tumeanza, tutakuwa na muendelezo wa hatua moja baada ya nyingine, Tumbatu, Kichangani, shehia ya Uvivini, lakini kesho na kesho kutwa tutakuwa wapi? Basi ili tuwe wapi na kuweza kuwa pamoja nasi, jitolee basi ili mambo yawe sawa bisawia kupitia jumuiya ya Muzdalifa, na nambari tayari imekwisha tolewa na unaiona hapo katika screen. Basi kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibartv, asante sana Mohamed, asante Disa mchanganya picha, fundi mitambo, lakini hali kadhalika director photography Kahale, asante, na ndugu yangu bwana Mansuri Rawahi, naibu mkurugenzi, asante sana, pamoja na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba, Profesa Sheikh Salim Mardhia ambaye tumemwakilisha katika safari hii, naye ilikuwa awepo. Asante sana na nyote kwa ujumla kwa kutufuatilia kwenye matangazo yetu, shukran sana. Basi kwa niaba ya wote kama tulivyosema, tuliowataja na tusiowataja kutokea Tumbatu, Kichangani, Uvivini, Jongowe kwa ujumla, wasalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullah khair, shukran.